Karibu wa mtazamaji wa B5 Sports katika kijiwe cha michezo, ambapo hapa tunaweza kukuhabarisha habari kemkem kuhusiana na masuala ya kimichezo yanayoendelea ndani na nje ya nchi. Jina langu ni Hamza Fumo, lakini moja kwa moja tunaambua taarifa njema ni kwako mbashiri wa michezo kupitia kampuni ya kubashiri ya SportPesa, ambapo hapo jana watu wawili wametangazwa kutokea kanda ya Ziwa ambao wao wamejishindia bajaji TVS King. Sijui wewe mtazamaji wangu unasubiria nini? Ni wakati wako sasa wa kubashiri. Jisajili, cheza na ushinde na SportPesa ili uweze kujinyakulia bajaji TVS King. Na moja kwa moja tunaanza na habari ya huzuni kwa wapenzi wa kabumbu Tanzania, East Africa na dunia kwa ujumla, kufuatia kifo cha mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Rwanda na klabu ya Rayon Sports Hamadi Ndikumana aliyefariki dunia usiku wa kuamkia leo. Kwa habari kutoka ndani ya klabu hiyo ya Rayon Sports, ambapo mchezaji huyo kwa mara ya mwisho alikuwa kocha msaidizi, zinasema kuwa mchezaji huyo amefariki kutokana na chanzo cha ugonjwa wa moyo. Na moja kwa moja tunaelekea huko barani Ulaya. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Saint-Etienne inayoshiriki Ligi 1 zinasema kuwa meneja wa timu hiyo Oscar Garcia ameamua kuacha kazi baada ya kuiongoza kwa miezi mitano. Garcia ambaye ni raia wa Hispania ameiongoza Saint-Etienne michezo 7 huku ikishinda mmoja na kukubali kupokea kipigo cha mabao 5-0 katika dabi dhidi ya Lyon mwezi Novemba. Na moja kwa moja sasa tunaelekea huko nchini Marekani, ambapo mchezaji wa zamani wa Chelsea Didier Drogba anayetarajia kustaafu mchezo wa soka mwishoni mwa msimu wa mwaka 2018 mwezi Novemba. Drogba ambaye kwa sasa ni mchezaji anayechezea ligi kuu ya Marekani USL amesema atastaafu soka mwishoni mwa mwaka 2018 ili kupata muda wa kutosha kuendeleza miradi yake mingine. Na huo ndo mwisho wa B5 Sport. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5. Bongo5, home of entertainment.